Kuomba Mungu atujibu katika mahitaji yetu mbalimbali au shida zozote tulizonazo. Tunaposogea mbele za Mungu, Mungu ataangalia kwanza namna ambavyo umemaanisha katika moyo wako ya kwamba unamhitaji akusaidie au ajibu maombi yako. Kwa hiyo anaangalia ndani ya moyo wako kiwango cha umaanishaji. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama haujamaanisha, kwa Mungu anasema unapayuka payuka. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo asiyejua kumaanisha katika maombi yake au katika kuamini kwake, katika imani yake, Mungu anasema huyu mtu akiwa anaomba anapayuka. Lakini anasema kama umeamini, basi wewe haujui unachokiamini, kwa sababu haumaanishi kama kweli unamwamini Mungu. Na mtu ambaye hajamaanisha kwamba kweli anamwamini Mungu, imani yake inakuwa na mashaka ndani yake. Lakini yule ambaye amemaanisha haoni shaka, hayumbi kwa namna yoyote au kwa kitu chochote. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saa yoyote ile unaposogea mbele za Mungu, unataka kupata mpenyo katika ulimwengu wa roho. Huu mpenyo tunausema manake uweze kufikia kiwango cha wewe kumkaribia Mungu katika ulimwengu wa roho na Mungu kukukaribia wewe. Kwa ina maana maombi yako na Mungu vikutane. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoomba ushare nguvu za Mungu, yaani pale ulipo uone kuwa na muunganiko na Mungu wako kwa namna ambayo hujawahi kuhisi, hujawahi kuiona. Yaani mpaka akili yako itambue sasa niko mbele za Mungu, na uhisi nguvu za Mungu kwamba hapa sasa niko connected tayari na Mungu mbinguni, kwa sababu umemaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kama hauwezi kufanya mambo yako au kusogea mbele za Mungu kwa namna yote ambayo unahitaji kusogea bila kumaanisha ndani ya nafsi yako au ndani ya moyo wako, unajisumbua. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anazungumza na mimi alisema tatizo ambalo watu wengi hawaelewi, hawamaanishi katika vile wanavyovisema. Kwa sababu Mungu anapokusikiliza ataangalia uzito wa moyo wako unavyohitaji mbele yake. Kuna siku niliwahi kutoa mfano huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kutoa mfano huu. Kwa mfano, mtu amekuja kwako kuazima pesa, anahitaji umwazime pesa, lakini akija anataka kuazima pesa, anacheka cheka tu. Sasa, niazime pesa bwana. Sasa shilingi ngapi? Anasema, nilikuwa na shida hata na 300,000. 300,000 eh. Si 300,000 bwana mimi sina bwana. Si bwana niazime na wewe. Niazime. Asema nini sasa? Wewe niazime. Kwani lazima nikwambie nataka nifanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu mwingine anakuja ananyenyekea. Yaani anaomba, anabembeleza. Anasema Bwana, nina shida mwenzio, naomba nisaidie shilingi 300,000. Ninaomba Bwana nisaidie. Nisaidie. Baadaye unakuta analia na kulia, Bwana kama unayo nisaidie, hata kama unayo kidogo saidie basi. Sijui yupi hapo atakuwa amemaanisha. Wa kwanza au wa pili? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwe jamani, nina shida. Lakini yule wa kwanza alikuja kama mtu asiye na shida. Hakumaanisha anachokisema. Hakuna uzito ambao yule ambaye alikuwa anaambiwa anaazimwa hiyo hela aliyouona ndani yake. Aidha una shida na nafasi fulani au na kitu fulani, ile omba yako imekaeje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwingine anaomba analia na kulia. Anaomba tu anataka apate msaada kwenye hicho anachokiomba.
Amemaanisha, manake kule kumaanisha ndo kutaka kumfanya hata machozi saa nyingine yatoke, kwa sababu anahitaji kweli. Lakini sio huyu ambaye amekuja aeleweke, amekuja kujaja na anaongea tu kimzamzaa, hata kama ana shida na pesa, hata ningelikuwa mimi siwezi kumpa, najua tu tapeli huyu. Na hata kama sio tapeli najua hana shida, ila tu amekuja kunijoki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama amemaanisha, utaona tu namna hata ya vile anavyoomba, namna hata ya vile ambavyo anahitaji kile kitu kama ambavyo anasema, utaona katika kuongea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akawa ananifundisha kwamba kama ukiomba haujamaanisha, yani kile unachokihitaji kwangu sioni uzito ulioupa na hauonyeshi kwamba kweli unahitaji Mungu akusaidie. Yaani unaongea ni kweli, mtu akikuangalia ni kweli unataka msaada, lakini namna ya uongeaji wako ni kama mtu ambaye hana shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu anahitaji kuwasikiliza watu wengi sana. Anahitaji kuwasikiliza watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anahitaji kuwasikiliza watu wengi sana, waone katika mazingira mbalimbali ambayo yeye anataka kuwaona. Lakini anaangalia mtu ambaye yuko serious, sio mtu ambaye hayuko serious na anachokifanya. Yaani anamwabudu Mungu lakini haelewi anachokiabudu. Hampi uzito Mungu ambaye anamwabudu. Asijue ya kwamba Mungu anahitaji kuwasikiliza watu wengi sana. Ikiwa kwa mfano leo ni siku ya Jumapili, dunia nzima inamwabudu Mungu mmoja na inamuita. Kila watu wako kanisani saa hii wanaita. Wengine wako safarini lakini wanaomba Mungu awasaidie wafike salama. Wengine wako kwenye maji wanasafiri, wengine wako kila mahali. Lakini kila mtu anamuita Mungu kwa namna yake. Lakini wewe uko kwenye madhabahu yake. Pia Mungu anajua hapa una namna ambavyo unahitaji kumuhitaji. Lakini anachoangalia ni yupi anayemaanisha ndani ya moyo wake. Ndio maana kuna siku tuliwahi kujifunza maombi ya watu wawili kati ya mtoza ushuru na nani? Na Mfarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu alimpa uzito Mungu ndani ya nafsi yake, alimaanisha anachokisema. Lakini huyu alijipa kwanza hadhi mwenyewe alivyo. Alisifia sadaka zake, akajisifia vile anavyofanya mbele za Mungu, akasifia mambo mbalimbali anayoyajua yeye. Biblia inasema kwamba yule mfarisayo hakupata chochote katika maombi yale, lakini yule mtoza ushuru, kwa sababu mtoza ushuru alijinyenyekeza, alijishusha. Biblia inasema kwamba kila ajishushaye atakwezwa, na anayejikweza atafanyeje? Atashushwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukasoma kitabu cha Ayubu sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ayubu sura ya 6. Kitabu cha Ayubu sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema, ndipo Ayubu akajibu na kusema, laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu kutiwa katika mizani pamoja, kwa kuwa sasa ungekuwa mzito kuliko mchanga wa bahari. Kwa hiyo maneno yangu yamekuwa ya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uelewe pale mwanzo nilipokuambia katika wale wawili ambao nilikupa tofauti yao ya kukopa hela au kuazima pesa. Anasema yeye kwamba, anasema laiti uchungu wake ungepimwa na msiba wake vingewekwa pamoja kwenye mizani, asema sasa ingekuwa ni mzito kuliko hata mchanga wa wapi? Wa baharini. Kwa maana hiyo sasa maneno yangu yamekuwa ya haraka. Yaani kama mtu ambaye sasa yaani unajua mtu ambaye ana shida saa nyingine Anafika wakati anakuwa kama sasa ameanza kukulazimisha. Unaelewana vizuri? Saidie Bwana, saidie, saidie. Anafika kiwango ambacho sasa ule uchungu unamfanya ni kama anaanza kukomandi ndani yake. Lakini kumbe ni ile haraka iliyoko ndani yake kutokana na ule msiba alionao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na yeye anasema kabisa msiba wake jinsi ulivyo mzito na uchungu uliokaa ndani ya moyo wake kwa kiwango ambavyo umekuwa mzito, yale mambo ambayo yamemshika kwa namna ambavyo yamekuwa mazito, anasema yangepimwa yangekuwa mazito, alifananisha kama mchanga wa bahari, na anasema zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kiwango ambacho angetamani wale watu wamuone namna ambavyo amemaanisha katika yale anayoyasema, wasingekuwa wanampinga, kwa sababu walichokuwa wanapambana naye ni kwamba wanasema inawezekana ndugu yetu umetenda dhambi, lakini yeye anasema jamani, mimi sikutenda dhambi. Wao wanamhukumia katika maneno ambayo wanajua, wanasema wachaji wa Mungu tunaowajua sisi hawajawahi kuteswa kama unavyoteswa wewe. Tunajua watu ambao wanakuwa wamekosea ndio ambao wanateswa hivi, lakini sio watu ambao wana Mungu, kwa sababu tunafahamu Mungu wetu ni Mungu wa namna hii, ni Mungu wa hivi. Biblia inasema Mungu yuko hivi, yuko vile na vile. Lakini wewe kwa matatizo yako haya wewe umemkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anatamani awape uzito wa moyo wake, awaelekeze kwamba jamani, mngeweza hata kuniombea katika mazingira mengine, lakini sio kama mnayoyasema. Sasa mngeangalia hata uchungu wangu vile ilivyo, mngeweza kupima, mngeona uzito wake ambao uko ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo vile unasogea mbele za Mungu, Mungu anaangalia uzito au umaanishaji katika lile unalolisema. Unahitaji kweli Mungu akusaidie? Amekuwekea mambo yake ya kuyafata, amekuwekea vitu vya kuvifanya. Sasa atapima umemaanisha katika kile unachokifanya. Aidha ndio unasogea mbele za Mungu kuomba, lakini umemaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Au unafanya maombi kwa sababu ni kanuni ya kanisa muombe, au unafanya maombi kwamba mchungaji atakasirika kama sitofanya maombi. Huko sio kumaanisha, kwa sababu hakuna kinachokufanya ufanye maombi, hakuna kinachokulazimisha kwamba wewe ungeingia ufanye maombi, ila unachoona we kwako unaona nini? Ni unaona utaratibu wa kanisa. Hauoni kwamba nahitaji kuomba kwa kumaanisha ili Mungu aone shida yangu, ajibu maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika umaanishaji Mungu ananiambia kuna nguvu hapo. Yaani kiwango ambacho Mungu akiona unamwabudu, kiwango ambacho Mungu akiona unasogea mbele zake kwa namna ambavyo unakuwa umemaanisha katika moyo wako. Hata kama maombi yako yangelikuwa machache, hata kama maombi yako yangelikuwa ni ya kujirudia rudia, lakini Mungu anaangalia moyo wako umemaanisha kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio unakuta mtu mwingine anaomba anashangaa shangaa, hata haeleweki. Ipo tu. Anashangaa shangaa, anaomba. Yaani hayuko rohoni kabisa, unaona huyu hayuko rohoni, kuna mawazo anawaza saa hizi. Sasa tunapozungumzia habari ya kusema kaa rohoni, maana yake saa hiyo tunasema ufahamu wako uelekeze kwa Mungu. Saa hii kwamba Mungu, niko tayari, kama kuna kitu chochote unaweza kuniambia muda huu, niambie, niko tayari. Nimefungua masikio yangu. Ufahamu wako wote una uzima vitu vyote vibaya, vizuri vilivyoko vya duniani, vyovyote ambavyo vipo kwa wakati huo, unaufanya ufahamu wako uwe empty, kama wazi chochote. Unaanza mawazo yako kuielekezea kwa Mungu, ukisema maneno ndani ya moyo wako kwamba Mungu nisaidie, kuna nini hapa? Nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako. Fahamu zako zinaendelea kusogea mbele za Mungu, zinaendelea kusogea mbele za Mungu. Inawezekana kuna vitu vyako binafsi unavyovijua ndani ya moyo wako, unaanza kuvisogeza taratibu taratibu, ukisema kimoja kimoja, na ufahamu wako ukiwa umeelekeza mbele za Mungu. Na kuelekeza kwake umemaanisha kweli kwamba unataka umsikilize Mungu, umemaanisha kwamba kweli Mungu niko tayari saa hii ukisema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Naeleweka kwenye swala la kumaanisha. Unahitaji kumaanisha ndani ya nafsi yako. Hata kumwabudu Mungu wako unatakiwa kumaanisha. Tunaelewana vizuri? Haleluya.
Kwa hiyo mtu ambaye anamaanisha lazima awe anajali ndani ya nafsi yake, awe anajali kile anachokifanya, lazima awe anajali. Tunaelewana vizuri kwamba nisije nikakaa tu hapa nikapoteza muda. Lazima nijali huu muda ninaotumia, huu wakati. Kwa mfano sasa umeingia kwenye maombi labda ya kufunga. Ndani ya maombi ya kufunga lazima ujali kile unachokifanya, kwa sababu unaweza ukafunga ukamaliza na hautapata chochote. Kwa nini? Kwa sababu haukujali. Na kwa sababu haukujali pia haukumaanisha kwamba uko kwenye mfungo na unahitaji Mungu akutokee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo lingine ni hapa kuna vitu kama vitatu kwenye kichwa cha habari kinasema kujua na kuitambua nguvu ya kumaanisha, kitu cha kwanza. Katika maombi, kitu cha pili. Ya imani, kitu cha tatu. Kwa hiyo kuna maombi, kuna kumaanisha, imani. Kwa hiyo hapa tunaingia kwenye kipengele cha maombi. Kwa hivyo nazungumza kwa ufupi tu ili niende nikakupe kitu ambacho Mungu anataka ukijue. Kwa hiyo tunapozungumzia maombi, tunazungumzia ni sala ya uhitaji wa kusaidiwa au uhitaji wa msaada kwa njia ya sala. Ni sala ya uhitaji wa kusaidiwa ila inayoenda kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unafanya sala ambayo inalenga msaada, inalenga kusaidiwa, au ni kuhitaji msaada kwa njia ya sala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, tunapotoka kwenye kumaanisha ndipo tunapokuja kuonyesha uhitaji. Kwa unaona ni kama ni vitu vinafaa, vinaendana sasa. Tunaelewana vizuri? Unahitaji lakini umemaanisha? Au niseme kama ambavyo yameandikwa, una maombi lakini ndani ya maombi hayo umemaanisha? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki upate hasara katika kila unachokifanya. Tunaelewana jamani? Mungu hataki upate hasara. Saa yoyote anataka wewe kwako kila kitu kiwe na faida, na anataka uone faida kila eneo. Tunaelewana vizuri? Hata ukiwa katikati ya magumu uone faida ya yale magumu, usione hasara. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mahali Mungu anataka uone hasara. Hata angeruhusu mabaya yakae yanavyokaa, lakini katika yale mabaya anataka uone faida iliyoko pale. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana anataka umaanishe, ili wewe ukimaanisha akuonyeshe kilichoko nyuma ya kile ambacho nakiomba. Manake maombi yako yanakufanya wewe ukutane na Mungu. Lakini huwezi kukutana na Mungu kwa maombi tu, ila kitakachofanya wewe Mungu akutokee ni kiwango cha umaanishaji ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako umemaanisha kwa kiasi gani. Tukisoma habari za Hana alipokuwa anafanya maombi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tukisoma habari za Hana alipokuwa anafanya maombi yake, kitabu cha Samueli wa kwanza, kama tunaweza tukasoma kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 kuanzia. Anasema, ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimzanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaona alikuwa anaomba, lakini katika kiwango cha kumaanisha kuliko pitiliza. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kiongozi wake akazania ya kuwa amelewa asubuhi asubuhi. Alafu sasa amelewa, ameenda kukaa kanisani. Ndipo huyu kiongozi wake akamwambia, hapana, acha kunywa pombe. Wewe utawaije kunywa pombe asubuhi saa hizi? Utaanzeje kunywa pombe kama hivi? Anasema usimzanie kuwa mjakazi wako au mwanamke hafai chochote. Lakini ni namna ambavyo uchungu ulivyo ndani ya moyo wake, namna ambavyo ameugua ndani ya nafsi yake kwa yale mateso ambayo yanamsumbua, ndivyo anasema ameumimina moyo wake kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Anasema ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Kwa hiyo haya maombi hayakuwa maombi tu, bali ndani yake yalikuwa na uzito. Yaani kwa namna nyingine alimaanisha kwa kiwango ambacho mpaka mtu anaweza kumuona kuwa amelewa. Lakini watu wengi sana saizi sio wamaanishaji katika vitu wanavyovifanya, hata mbele za Mungu tu wanapoomba. Sasa ukiendelea kusoma hapo, alipata majibu saa ile. Tunaelewana jamani? Alipata majibu saa ile ile, akapata majibu. Akasema, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo pale nilipokuwa nawafundisha kwamba kama unaomba maombi na moyoni mwako haukupata amani, kukatisha yale maombi, usije ukasubutu kukatisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yeyote ambaye anakuwa amemaanisha ndani ya nafsi yake lazima apate kiashiria kinachompa kiwango cha ana muda wa kumaliza hayo maombi, ambayo kile kiashiria ni kukosa amani, lakini pia cha kumaliza ni kupata amani. Hamjanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiashiria cha kwanza kwa mtu ambaye anakuwa amemaanisha, shida alionayo inamnyima raha, inamkosesha amani. Kwa hiyo akienda mbele za Mungu kwa kumaanisha, ataenda na ile hali ya kukosa amani. Tunaelewana vizuri? Mpaka atakapoendelea kuomba na kuomba na kuomba na kuomba, kiashiria cha mwisho cha kwamba maombi yako yamesikiwa ni kupata amani. Naeleweka vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiingia kwenye maombi, usikatishe maombi kama haukukosa, kama hukupata amani katika lile ulilokuwa unaliombea. Yaani moyo wako haukuridhia kwamba umeomba sasa hapa sawa. Yaani unakuta umeomba mpaka ule uchungu umepotea na uelewi umeenda wapi. Lakini ni nini? Watu wanashindwa kuelewa, na muda mwingine hawaoni Mungu kama anaweza kuongea nao na akawajibu kwamba hili swala limekuwa sawa sawa. Manake imani yako itakuja kusema hiki kitu Mungu atafanya Kwa amani uliyopata ndani ya moyo wako. Ile kwamba Mungu amekupa amani ni kwamba ulichokuwa unaomba amekujibu. Maana yake msiba wako umefanyeje? Umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani mnisikilize vizuri, naona kama bado hamjadaka. Nasema hivi, kama umeenda kuomba mbele za Mungu, unayo shida ambayo inakupa shida. Yaani unafikiria kila sana, kila wakati unatamani Mungu akusaidie katika jambo fulani. Unapoamua kwamba nitaenda mbele za Mungu nione majibu ya hiki Mungu anasemaje, usijipe moyo kama haukupata amani katika hicho ulichokuwa unakiombea. Maana ukianza kuomba, ukiomba, ukiomba, ukisikia moyoni kumetiwa amani, jua kwamba amesikia Mungu. Lakini ukikuta amani haijaja, usiache kuomba. Tunaona hapa Hana baada ya kuambiwa yale maneno akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Kuanzia saa ile sura yake kunjamana tena. Kitu gani kimemwambia mpata amani? Kimemwambia kwamba amejibiwa? Ni amani iliyoingia ndani ya moyo wake. Maana amani ikija inaondoa msiba. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Hata chakula kikaanza kulika, maanake tayari ndani ya nafsi yake kuliingia amani ya Mungu kwamba nimekujibu. Kuna mambo yanakubana hata unashindwa hata kula, yaani unashindwa kufanya chochote, yaani wewe muda wote unafikiria hilo hilo. Lakini baada ya kuomba unakuta amani imekuja, hauoni tena ukubwa wa tatizo, mpaka unashangaa na tatizo kubwa hivi alafu na amani kweli? Unakula vizuri tu, kila kitu kinaenda sawa, huna mashaka. Lakini kuna mambo yakija yakikubana kweli kweli, unashindwa hata kula, unawaza hicho hicho, yani hauwezi kufanya chochote. Mawazo yako hapo hapo. Utakapoingia kuomba, hakikisha mpaka amani ya Mungu imetokea ndani yako, ndipo uamini ya kwamba Mungu amekujibu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka? Kwa hiyo sasa kinachosababisha watu wakose kumuelewa Mungu, hata saa nyingine waone kama Mungu hajawajibu, na kama amewajibu wasijue, kama hakuwajibu wasijue, ni kwa sababu hawajui kumuelewa Mungu na kumtegea masikio, na ndani yao hawamaanishi. Kwa sababu umeenda mbele za Mungu lakini unawaza kwamba niombe haraka haraka, nikishaomba haraka haraka niende nikafanye jambo fulani. Kwa hiyo una haraka, unaenda mbele za Mungu kwa haraka, unaomba tu pale haraka haraka, hata kama hujasikia amani, umesikia amani itajijuaga huko huko. Wewe unakimbilia kufanya kitu ambacho unakitaka kukifanya. Kwa hiyo muda ambao umeuweka pale hautakuwa na muda wa kumsikiliza Mungu. Utakachokuwa nacho ni kusema tu mdomoni, utasema, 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 ukimaliza unaondoka. Na kinachokuja kuharibu hasa hasa ndani ya nafsi ya mtu, ndani ya moyo wa mtu, kuharibu kumsikia Mungu au kumaanisha ndani yake, ni vile ambavyo anakuwa na shauku kubwa kuliko kumsikiliza Mungu. Kwa mfano, ana shauku ya safari. Mtu wa namna hiyo ndio anasikia anatakiwa aende sehemu fulani ambayo hajawahi kwenda. Ile shauku inayokuja ndani ya moyo wake, kama ni mahali anapopapenda, yani haitampa hata amani ya kusikiliza ndani ya nafsi yake kwamba amsikilize Mungu anampa amani aende au anamwambia siende. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yako yani lazima yashikamane na kitu kinaitwa kumaanisha. Yani lazima umaanishaji uwe ndani yake. Lazima umaanishe tu, pende usipende. Bila kumaanisha katika yale maombi yako, ukiomba tu ili mradi umeomba, huwezi kupata majibu mbele za Mungu. Na utapata majibu mengine ni kwa neema tu Mungu anavyokuona. Lakini lazima umaanishe kwamba nimesogea mbele zako Mungu kweli. Na lazima ile tu kwamba ile tu unavyomjua Mungu wako, vile unavyojua alivyo, itakupa tu uzito wa kusogea mbele zake na kuwa mnyenyekevu, lakini utamaanisha kile unachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naeleweka lakini? Naelewa jamani. Lakini jambo lingine ni imani. Imani. Kwa hiyo tumetoka kwenye kumaanisha, lakini tunakuja kwenye maombi. Saa hii tunaenda kwenye imani. Kujua na kuitambua nguvu ya kumaanisha katika maombi ya imani. Kwa hiyo tunaenda kwenye jambo lingine, imani.
Ni imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hiyo inajitafsiri yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwa na uhakika. Sasa hii ili tuielewe vizuri, twende tena Waebrania hiyo hiyo 11, twende mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunaposema kwamba kwenye 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa umemaanisha vizuri katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipunguza kitu kinaitwa imani, pia huwezi kuona Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana nasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anayemwendea Mungu lazima kwanza aamini kwamba yupo. Sasa kama aamini, manake imani sasa tunaipeleka kwenye mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilishawahi kukuambia kama anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo mtu yote anayeamini huwa anaamini katika vitu visivyoonekana, lakini anaamini vipo. Na nisikia ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pasipo imani, anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa sababu mtu anayemwendea Mungu lazima kwanza kabisa ndani yake awe na uhakika wa mambo yatarajiwayo, lakini pia ajue kuwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ajue kabisa anaenda mbele za Mungu asiyeonekana, lakini yupo. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Mungu anachoangalia cha kwanza umemaanishaje, lakini cha pili anaangalia maombi yako, lakini cha tatu anakuja kuangalia nini? Imani. Kama haipo, anasema huwezi kumpendeza. Manake katika hayo maombi yako, na hata kama umemaanisha, lakini je, unaamini yupo? Yuko wapi? Manake saa hiyo lazima uamini kwamba yuko hapo hapo. Kwa sababu kama hayupo hapo, basi maombi yako unaelezea matofali. Lakini imani ndani yako lazima iseme kwamba saa hizi Mungu ananisikia. Kuna siku nawe kuwafundisha kwamba hata saa hii wakiuliza, nikikwambia Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, unaanza kusema yuko wapi? Kinachoniambia yuko hapa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata tu nikuombee wewe upone, nikisema Mungu anaponya, ile nikisema kwa jina la Yesu uwe mzima kuanzia sasa, na unakuwa mzima. Kinachosababisha uwe mzima ni kwa sababu naamini saa hii Mungu yupo hapa, nikisema atatekeleza kama alivyoahidi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Saa hii unapoenda mbele za Mungu, ukiondoa kitu kinaitwa imani, ufanyi kwa usahihi. Kwa sababu unafanya, unajua Mungu yuko mbinguni. Ndio maana hapa haumaanishi unaongea unavyovitaka. Hauko serious kwa sababu haujui nini? Haujui kama Mungu yuko hapo. Imani yako inakwambia Mungu yuko mbinguni. Na ndio maana hata maombi yako huwezi kusikilizwa kwa sababu Mungu yuko wapi? Mbinguni. Mbinguni na duniani ni mbali. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiamini kwamba saa hii nahitaji kuwa mnyenyekevu na saa hii Mungu ananisikiliza, yuko hapo, imani itamvuta Mungu kumfikisha hapo ili aje akusikilize. Na ndio maana Anasema kwamba ukiwa na mashaka kwenye imani yako pia haufai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ukishaamini kwamba Mungu yuko hapa sasa ananisikiliza, na ukahisi kabisa uwepo wa Mungu mahali ulipo, usiwe na mashaka tena. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Shida yako unapoenda kwenye maombi humaanishi kwanza, lakini pia hata maombi yako tu hujayaweka, yani hujaelewa kama ni kitu gani unachokiomba na hayajakaa katika userious, yani upo upo tu. Ndio maana hata muda mwingi upati majibu na vitu vingi sana haviendi sawa na huwezi kumsikia Mungu kwa sababu una mambo mengi kichwani. Lakini pia imani yako inakwambia Mungu yuko mbinguni, hayuko hapo. Lakini yeye anasema nitakaa ndani yenu. Kuamini kwamba Mungu yuko ndani yako pia ni imani. Kwa hiyo ina maana saa hii unapoongea Mungu yuko hapo, anakusikiliza. Unawaza anakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unawaza anakusikiliza. Alimwambia mapema kabisa Kaini, kwa nini moyo wako, kwa nini uso wako umekunjamana, kwa nini umekasirika? Kwani kukasirika ni kuongea? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naweza nikaa nacheka hivi lakini moyoni nimekukasirikia. Kwani mwenzake alijua kama amenikasirikia? Hiyo ilikuwa ni yake na Mungu ndo alikuwa anaongea. Wawili, Mungu anamwambia kwa nini umekasirika? Anaongea naye ndani yake. Jamani, tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Anaongea naye wapi? Ndani yake. Kwa nini umekasirika? Maana mawazo yake na saa ile alipokuwa anaendelea kuwaza, alikuwa anawaza kuua. Mungu akamwahi, kwa nini umekasirika? Ndio namwambia ujue dhambi iko mlangoni na kuotea. Nayo inatakiwa uishinde. Naye akapuuza akasema yeye. Akamuita rafiki yake akampeleka uwandani akaenda kufanyaje? Kumuua. Ndio maana Mungu saa unawaza yupo. Anajua unawaza nini. Ndio maana hata muda tunapokuambia ingia kuomba toba, unaweza usielewe. Kwa sababu yeye anakusikiliza masaa yote. Maombi plus kumaanisha plus imani. Tunaelewana vizuri? Hivyo vitu vitatu ndio vitakufanya upokee majibu mbele za Mungu. Anasema anayemwendea lazima kwanza amini kwamba yupo. Yaani lazima unapotaka kusogea mbele za Mungu, kwanza kabisa uamini kwamba Mungu yupo na anawajibu watu wake au anawapa thawabu wale wanaomtafuta. Kwa hiyo ukisogea mbele za Mungu na una mashaka na una imani, sasa Mungu labda namsikilizaga mchungaji, mimi ananisikiliza kweli? Au kweli yupo kwenye nyumba yangu hapa? Yupo? Amna wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani inamwambia Mungu yuko kanisani. Na ni kweli kanisani Mungu yupo, sio uongo. Tunaelewana vizuri? Lakini vipi kuhusu wewe binafsi? Imani yako inakuambiaje? Jamani, tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka ninachowafundisha. Kakangu aliwahi nifundishaga siku moja kuongea na Mungu. Aliniambia maombi ya mamlaka. Na nilikuwa simuelewi. Yaani nilikuwa simuelewi kabisa. Lakini nilishangaa sana yeye anavyovifanya alipokuwa ananifundisha kipindi hicho. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna jambo likitokea anaanza kusema Yesu, ina maana wewe huoni. Huyu jamaa vipi tunafanyeje naye? Yaani alikuwa anafanya vitu mpaka unaweza ukashangaa anapoongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni imani yake vile ilivyokuwa inamwambia yuko na Yesu popote anapotembea, chochote anachokifanya. Anasema Yesu, huku tunakwenda vipi? Tulialikwa mahali kwenda kuombea watu. Alikuwa ni mbali kidogo. Sasa yeye alikuwa hapa juu na mimi napafahamu. Na mimi ndio kiongozi wake nimpeleke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu, hebu niambie tuone kule tunakwenda kukoje kwanza. Saidie rafiki yangu hapa.
Unakoenda kukoje? Akasema kumbe ndio kuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuniuliza maswali. Ambia kumbe pale tunapoenda Bwana wamefuga mbwa. Akasema eh. Sasa see. Tunaendelea mbele, anasema oh, kumbe ndio wamejenga vile. Anakueleza jinsi palivyo. Yaani anakueleza kila kitu. Na anakuambia ukitaka kujua kama kweli Yesu amenionyesha hapa, tutakwenda pale tunaenda kukuta kitu fulani kipo nje. Unajua nilipofika pale mimi na achama. Yeye huko hakujui. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani alikuwa anaongea naye kama rafiki yake. Yaani mpaka unaweza ukashangaa. Tumekaa tuna chakula, akasema Yesu, sasa wewe ni kama si njaa zinatuma. Tuletee chakula watoto wako hapa, tunahitaji kula. Tupe chakula. Njaa zinatuuma. Au wewe uoni, au wewe haikuumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alituletea otipoti la nyama na wali. Yaani alikuwa anaishi maisha fulani ambayo nilikuwa nimeanza kutamani sasa. Lakini mimi nilikuwa mdogo sielewi hivyo vitu. Na kipindi hicho alikuwa anaenda na miujiza. Acha mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa akiingia kufunga, hapo ndo tulikuwa tunashindana na mimi. Tunashindwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Alikuwa akifanya maombi, anafanya maombi kweli. Akiingia chumbani huko, hatoki. Kama akisema ni siku 3, yuko chumbani huko huko. Yaani hamna cha chakula, afungui mlango, afanyi chochote. Wewe utakuwa unasikia tu labda anavyoomba. Akisema siku 5, siku 5. 7, 7. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo akianza kufanya vitu utakubali tu. Sasa huyu mtu sasa kweli amekasirika. Imani. Tunaona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyozania ndani yako ndivyo inavyokuwa hivyo hivyo. Kama ukizania Yesu yuko mbali, kweli anakuwa mbali. Lakini ukisema yuko karibu, naye anakuwa karibu na wewe. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana saa nyingine unapata shida, unaona kama maombi yako Mungu hakusikii, kwa sababu toka uliposema uliombea kitu fulani na ulitolea na sadaka, lakini unashangaa kiendi. Na moyo wako unakuwa mzito sasa kuanza kuamini. Ndipo imani za watu wengi zinaanza kushuka. Kwa sababu ameamini lakini hakutaka katika imani yake amsikie Mungu. Aombe maombi yenye majibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Habakuki, fungua sura ya pili. Kitabu cha Habakuki sura ya pili. Aliyepata somo. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia, jinsi na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Endelea. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Mstari wa 3. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamliwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa muage wasomaji wa Biblia, tunaelewana vizuri? Ukiwa msomaji wa Biblia utaelewa hii sura ya pili kwa nini inazungumza hivi na kwa nini huyu anasema atasimama kwa zamu yake ili aone Mungu atakalomwambia kwa habari ya kulalamika kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana hatua ya kwanza aliyokuwa nayo alikuwa ni mlalamikaji. Tunaelewana vizuri? Manake kama mtu analalamika ina maana anaona kama ameonewa, si ndio hivyo? Si ndio maana ya kulalamika jamani? Bwana Yesu asifiwe. Anayelalamika anaona amefanyeje? Ameonewa. Kwa hiyo sasa kama ameonewa, anasema sasa nitasimama kwa zamu yangu. Sasa angejua mapema, angetafuta tu Mungu amwambie nini kinachoendelea, lakini asingeanza kwanza kufanyeje? Kulalamika. Kwa hiyo anajikuta ameanza kulalamika. Kama ambavyo na wewe unaweza ukajikuta umeanza kulalamika kwamba Mungu, nilifanya hiki, niliomba, nilifunga siku 7, mpaka leo hii sielewi chochote, haujanijibu chochote. Nilifanya hivi na vile, mimi sielewi. Unajikuta umeingia kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Mungu alichokuwa anamsubiri, angelisimama tu kwenye zamu yake, angeomba tu kwa kumaanisha, ili atake majibu mbele za Mungu bila kukata tamaa, kwamba sasa nimeomba na ni kweli, lakini sasa nataka nione Mungu ataniambia nini leo, sichomoki kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naeleweka ninachosema? Haleluya. Mnamuelewa Mungu? Kwa hiyo akaingia akiwa na mzigo ndani ya moyo wake, akaenda kwa kumaanisha, akasema mimi nitajiweka juu ya mnara. Maana yake kwa namna nyingine akasema, yani nitaomba kwa kiwango ambacho sijui kama kuna mwingine anaweza kuomba, ili ikiwezekana mimi ndio niwe wa kwanza kusikilizwa na Mungu. Na Mungu akamtokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu akafanyeje? Anamwambia andika njozi. Anatoa majibu ya maombi yake. Sasa kwa Mungu ni kosa sana kulalamika. Na nisikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ni kosa sana kufanyeje? Kulalamika. Sikiliza nikufundishe kitu kimoja. Katika vitu ambavyo unatakiwa uchunge sana ni kulalamika. Kumlalamikia nani? Mungu. Kama kuna jambo Mungu amewahi kukutendea na ndani ya nafsi yako unaamini kabisa Mungu alifanya, pasipo yeye hiki kitu kisingekuwa, pasipo yeye haya mambo yasingelikuwa hivi, usije ukaja kusubutu kulalamika. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni yule yule, kama alikutendea juzi anaweza kukutendea na leo. Asipotenda kuna sababu. Yaani haya andika ndani ya kichwa chako, usije ukayasahau hata siku moja. Kama kuna jambo Mungu aliwahi kukutendea na moyo wako na nafsi yako na akili yako ilithibitisha kwamba hiki asingelikuwa Mungu kisingekuwa hivi, unapokuja kuomba jambo jingine na hauoni matokeo, usije ukaingia kulalamika, bali ndani ya nafsi yako ujue kuna sababu inayosababisha Mungu asijibu kama alivyojibu mara ya kwanza. Kwa hiyo usiingie kulalamika, tafuta namna ya kumsikiliza Mungu kwa zamu yako. Eleweka ninachosema jamani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu kama kuna jambo aliwahi kukufanyia na baadaye likaja jambo jingine, ukamshusha Mungu hadhi kwamba kwenye lile hawezi kukufanyia, Mungu kwake anaona dharau, anaona unamdharau. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kama kuna jambo Mungu amewahi kufanyia, likaja lingine, unashusha hadhi kwamba hili Mungu inawezekana hawezi, ukataka kutumia akili zako na ukachemka, ukaanza kusema Mungu, Mungu, Mungu anaona unamdharau. Kwa sababu vingine vyote uliweza kumtanguliza, lakini hiki hukumtanguliza. Hizi anaona ni dharau. Sasa miujiza aliyokufanyia huku mwanzoni na vitu alivyokutendea huku mwanzoni, alikuwa anakuonyesha vile anavyoweza kukusaidia katika safari yako, katika mambo yote ambayo wewe ungeshindwa, yeye angekusaidia. Kwa hiyo unapokuja kuonyesha dharau ni pale ambapo unaona kwamba saizi kama hawezi kukusaidia. Unaanza kuliona hili tatizo ni kubwa kuliko Mungu. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini imani yako inatakiwa iwe vile vile kama ambavyo Mungu ulimwamini kwenye hili, anatakiwa muamini pia katika hili. Asipojibu, lazima ujiulize kwamba kuna sababu kwa nini Mungu hajibu. Huyu hakujibiwa kwa sababu maombi yake yalikuwa ni ya kulalamika. Tunaelewana vizuri? Hapa namba 2 akabadilisha mfumo wa kuomba. Akaacha kulalamika, akataka majibu kutoka kwa Mungu. Kwamba hii limekaeje Mungu? Hii kuna shida gani? Hii hapa mbona sioni ukifanya, kuna tatizo gani? Ndio Mungu akamjibu, lakini sio kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo chunga sana. Chunga sana. Ukuta kuna jambo halitokezi matokeo, muulize Mungu, kwa nini sioni matokeo katika hili? Ili Mungu akwambie katika hili kuna hiki na hiki na hiki. Ila uvivu unaweza kukusababisha wewe mtu wa kulalamika, kwa sababu una mambo mengi kichwani. Hauna muda wa kumtafuta Mungu. Hauna muda wa kusogea mbele za Mungu ungeuliza, ila unazo lawama ndani ya kinywa chako. Mungu atakuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kilichofanya Mungu awe anawaadhibu wana wa Israeli, kila saa Mungu alipokuwa anawakasirikia, alikuwa anawapiga. Unajua ni kitu gani? Lawama. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kulalamika. Walikuwa wanasahau miujiza yote Mungu aliyowatendea huku walikotokea. Wakifika hapa wanaacha kuomba, wanaanza kulalamika. Kwa hawaombi, wanalalamika sasa. Wanaanza kulalamika, oh Mungu, sijui kangekueje, sijui kangefanyeje, oh Musa na Mungu wako sijui kamefanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ikafika wakati Musa akakasirika. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Akafanyeje? Akakasirika. Akamkosea na Mungu. Ndio maana Biblia iliwaita Wanaisraeli watu wenye shingo ngumu. Yaani wanaangalia ya leo, hawakumbuki walikotoka. Nishawahi kukuambia, ukisahau ulikotoka, huwezi kujua unakoenda kabisa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ukisahau ulikotoka huwezi kujua unako kwenda, kwa sababu pointi uliyotokea ndio itakayokuambia ulitoka kwenye ile pointi ulikuwa unaenda wapi. Utakumbuka na sababu ya wewe kutokea pale kwenda ambako ulikuwa unatakiwa kwenda. Lakini ukisahau ulikotoka, Mungu alikokutoa umesahau, ukafika hapa ukaanza kuona matatizo badala ya kumuona Mungu. Ukaanza kuona.
I love you, Lord, for your mercy.
Ni matumaini yangu umebarikiwa. Mungu akubariki kwa kusikiliza somo hili, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikufunike.
I love you, for your mercy.
Lakini kabla sijamaliza kabisa somo hili, nitaomba nikuombee kama utakuwa bado haujampokea Yesu au haujaokoka. Mahali ulipo, naweza ukaweka mkono wako mmoja kifuani ukafuatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, ninaomba unisamee dhambi zangu zote, ninaokoka leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninaokoka kuanzia leo. Yesu nisaidie, dhambi isinishinde, shetani asinishinde, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekiri sala hii kwa imani. Ninaomba ingia kwenye maisha yake, aone neema yako, aone upendo wako, aone nguvu zako. Piganie, mlinde, mtetee, mwatamie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Umeokoka sasa, tafuta mahali wanapomtaja Yesu na ujiunge mahali hapo, ukiendelea kumngoja Yesu kwa wakati huu ambao anakaribia kurudi. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Mchungaji na Mwalimu Innocent Mwasakabeto. Barikiwa.
I love you, Lord, for your mercy never